Sasa ni kwamba familia moja ya kijijini Apokor imeshangazwa na kurejea kwa mwana wao ambaye walidhani alifariki na hata kumzika. Sasa wanapanga kumfanyia tambiko Daniel Olima mwenye umri wa miaka 26 ili kumruhusu kutangamana na wanafamilia.
Wamejawa na mshangao, wasiamini ukweli uliopo mbele yao. Wamekuwa na huzuni kwa muda sasa. Tarehe 7 mwezi Mei, familia hii kijijini Apkor, eneo la Teso, kaunti ya Busia, ilimzika mpendwa wao Daniel Olimo mwenye umri wa miaka 26 hapa katika boma lao. Wakati huo walipomzika, ilisemekana kuwa alikuwa ameuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi kwa madai ya kujihusisha katika visa vya uhalifu. Familia yake ilizuru hifadhi ya maiti na kuthibitisha kweli maiti ilikuwa yake na wakamzika. Sasa imebainika aliyezikwa hakuwa Daniel. Daniel amerejea baada ya wiki 3, jambo linalowashangaza wengi kijijini humo.
Tulimwangalia tukaona ni wetu, tukaamua tukazika. Lakini sasa kwa vile kijana amerudi, ndio inatupiga hata sisi wote mshangao.
Venye nimemwona juzi, nilishtuka nikamuona nikasema, na mwenye amelala kule ni nani?
Kila mtu alikuwa anashtuka akiona kama ni mtu ni mashetani au ni mtu.
Mamake mzazi alihitajika kuthibitisha ukweli aliyerejea ni mwanawe, akifurahi kweli yuko hai.
Mimi pia niko tu, sasa ikasemekana nikae hapa ningojee mpaka venye watatengeneza maneno ndio niingie nyumbani. Siwezi ingia nyumbani kama hiyo maneno ishafanyika.
Wakati wote familia yake ilidhani kuwa alikuwa amefariki. Daniel amekuwa akijitafutia riziki mjini Bungoma. Sasa ametengwa na lazima tambiko lifanywe ili kumruhusu kutangamana na wengine.
Mila ya Wateso wanaenda kufanyia, ndio ile mtoto atakuja hapa nyumbani kama hii imeenda, utengeneze hiyo kimila, ulete kondoo, jogoo, ulete ya nini ya ndizi hii uweke ndani. Sasa sisi sasa tutasema nini? Huyo mtu aende na mambo yake.
Aidha, familia hiyo sasa ina jukumu la kufukua mwili uliozikwa na kutafuta familia ya mwenda zake azikwe upya.